Mafunzo haya yanaendeshwa kwa ngazi ya mkoa. Mafunzo ya ngazi ya kitaifa yaliisha, yalianza tarehe 10 na mafunzo ya ngazi ya mkoa yalianza tarehe 6 na yatakamilika tarehe 26. Mafunzo haya yanawahusu hasa tunawaita makarani wa sensa ambao tunawafundisha, lakini hatimaye wataenda kufundisha makarani wa sensa wenyewe. Baada ya kuhitimu haya mafunzo, watakuwa wakufunzi rasmi wa kwenda kufundisha makarani wa sensa. Hawa makarani wa sensa tunaowafundisha hapa wako 379 ambao wametoka kila wilaya na wengine wametoka makao makuu Dodoma. Lakini tuna wakufunzi ambao wako 15 ambao walishiriki mafunzo ngazi ya kitaifa Iringa. Hao ndio wamekuwa wakufunzi wetu wa kuja kufundisha ngazi ya mkoa. Imeanza tarehe 6 na yatakamilika tarehe 26, na mafunzo ngazi ya tarafa yataanza tarehe 29 kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo baada ya hapa, na waratibu kwanza wa sensa wa wilaya wamesharudi kwenye wilaya zao kwa ajili ya kuandaa mafunzo ngazi ya tarafa. Ijumuishi yamewahusisha na watu wenye ulemavu, pia wanatusaidia kufafanua maswali hasa yenye ulemavu, na pia nao wafahamu kwamba ni nini kwenye masuala ya ulemavu yanaenda kuulizwa, ili kusudi waweze kutuhamasishia watu wenye ulemavu kwa ajili ya kujitokeza.
Kwa majina naitwa Ignas Rugemalira Uliani ambaye ni mwakilishi wa vyama vya watu wenye ulemavu kutoka wilaya ya Karagwe, na tunafurahi sana kwa uhuru wa nchi yetu ya Tanzania kwa kuweza kutushirikisha kama sisi watu wenye ulemavu kwa ujumla wetu, kwa sababu katika sensa hii ya itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022 tunaona kwanza kabisa imekuwa shirikishi. Na kwa mkoa wetu wa Kagera tunaona uongozi wetu wa mkoa kiwepo mratibu wa sensa mkoa wa Kagera, ushirikishi tunaopata na tunaona sensa yetu itakuwa nzuri kwa sababu tuna wawakilishi wa kutosha, vyama vya wasioona kuna mwakilishi na makundi yetu yote yamezingatiwa. Kwa hiyo tuna uhakika na tunapotoka kwenye mafunzo haya tunaenda kuhamasisha kila mtu mwenye ulemavu alipo, kila kaya yenye mtu mwenye ulemavu lazima siku ya kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 wajitokeze kuhesabiwa.